Na kusema sala, ndipo tutakapoweza kuona mipango kama anavyosema mtunga Zaburi wa 36 aya ya 9, maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Nuru hii itatuongoza katika mawasiliano na Mungu. Huduma ya ukasisi inaelezwa katika maneno matatu katika ibada hii ya leo. Maneno hayo tunaona katika kitabu chetu kipya cha jimbo na kitabu cha sala ya watu wote. Makasisi, na tunaweza kusema na mashemasi pia, tunaweza kusema na wote, hata malairida wanaitwa wawe wajumbe, walinzi na mawakili wa Bwana. Ndio maneno tumeona katika sala kwa watu wote. Unaitwa uwe mjumbe, mlinzi na wakili wa Bwana. Napenda kuzungumzia nyadhifa hizo tatu za kasisi au na hata shemasi. Mjumbe ni mjumbe wa Mungu anayemwakilisha vizuri katika mambo yake. Ni mjumbe wa habari njema za Yesu Kristo. Ni mjumbe wa Injili. Mjumbe lazima awane na huo ujumbe anaopeleka. Zinafanya kazi katika maisha ya watu. Injili ni habari njema pale inapofikia watu kwa matatizo mbalimbali na kuwafungua. Huko kwetu sehemu za Tanga, labda na sehemu hizi pia, wako wengi wanaoamini mambo ya ramli, mabao na kutazamia na kuvaa hirizi. Habari njema zinapowagusa na kuyaacha hayo, ndiyo kweli wanaona habari njema zinawatangazia kufunguliwa kwao. Habari njema kwa wafungwa wa nguvu za giza katika ulimwengu huu wa leo, wanapofunguliwa kwa nuru ya Injili. Kasisi si mjumbe wa habari njema tu za Injili katika maisha yake, katika maneno yake, lakini katika maisha yake mwenyewe pia. Na pili, kasisi ni mlinzi. Jina la mlinzi ni askari pale anapokwenda kufanya kazi. Neno mlinzi ni askari, latoa hisia ya aina hiyo mtu huyo anapopasa kuwa.